Unajua mimi nimekaa kwenye industry miaka mingi eh. Kwa hiyo kuna mambo yakifanyika kama ni ya kibiashara, najua ya kibiashara. Hii likija linakuja kama hili aliko sawa. Alafu sasa mimi sio wa kwanza kuona hiyo picha. Mimi nimeanza kuambiwa na watu wa pembeni like, "Eh bwana, jambo unalionaje hivi?" Hiyo nakuwa naambia kina Juki, "Ah, mbona kama kuna vitu vinakuja sivyo? Ndivyo. Tumeliangalia, kuna mahali ikafika tukaona so kweli."
Picha ile.
So kweli. Kwa hiyo nikawashtua kama ndugu zangu, mimi wasinielewe vibaya eh. Kabla jamani, kuna jambo langu linaendelea, kama tuna supportiana supportiane.
Msigombane. Mm.
Yes.
Kwa unahisi lile ni picha.
Ah, mimi sielewi.
Kwa experience yako unahisi bifu ya Diamond
Yeah.
Ah, kibinadamu inakaa vibaya.
na
Experience sina, lakini kibinadamu inakaa vibaya.
Alafu unajua Lavalava yeye kwa sababu anatoka ndani, alikuwa karibu na kocha, kwa hiyo anajua mipango mipango.
Eh, mimi nipo ndani. Unajua nikwambie kitu Kenneth. Ingekuwa kuna watu wengine wakina Asman nani wanagombana huko. Ah, sasa mimi wananihusu nini?
Isingekuwa issue eh.
Singejua.
Wae ndugu zangu mimi, wewe kaka yangu, familia.
Familia kabisa.
Ndio maana hata swala lingine lilivyopita tulilipisha vizuri. Ugomvi ukatokea baadaye malumbano. Lakini katikati ya jambo langu, unajua mimi nitakwambia kitu kimoja kwanza kwenye hili.